Shangwe lisilo la kifani kwa mashabiki wa Young Africans linaendelea kushika hatamu katika maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam kuelekea mechi ya Dabi, mechi kubwa, mechi ya kipekee. Young Africans itaikaribisha Simba Sports Club katika uwanja ule wa Dimba, amini katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Wanapenda kupaita Lupaso, moja kati ya viwanja vikubwa kwelikweli East Africa na Africa kwa ujumla, na ndio uwanja ambao utatumika katika kuhakikisha kila timu inapigania pointi tatu muhimu siku hiyo ya Jumamosi, ambapo of course mashabiki wapenzi na wadau wa Young Africans wamejitokeza kwa wingi kwelikweli katika maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam, na of course moja kati ya kitu ambacho wanakihitaji basi ni pointi tatu muhimu, ni uhamasishaji kuhakikisha mashabiki wa Young Africans wanajaa kwa wingi, wanahudhuria kwa wingi ndani ya dimba la Benjamin Mkapa ili kuweza kuipa support timu yao katika dakika za 90. Na of course ni mchezo wa kipekee kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumza katika nyanja tofauti tofauti ya kwamba ni timu mbili zinazoenda kukutana, ingawa timu moja inaonekana kuwa na hali ambayo si ya kawaida kutokana na udhaifu, lakini pia ile situation ambayo watu hawakuwa wamezoea kutoka kwa Simba Sports Club, watu wakisema kwamba ni timu dhaifu, bado inahitaji marekebisho makubwa ili kufikia ubora walionao Young Africans, ambapo kimsingi watu wanaojua soka na watu wanaofahamu vema historia ya timu hizi mbili, inapokuja swala la mechi ya dabi, basi wanakuambia dabi haina mwenyewe. Timu inayoonekana ni dhaifu bin hali inaweza kupata matokeo mazuri kutoka katika timu ambayo of course ni nzuri, na kimsingi ni watu wanasubiria dakika 90 za mechi hiyo itakuwaje, dakika 90 zitakuwa za namna gani? So far so good, watu wanaangalia jinsi ambavyo pengine kutakuwa na matokeo positive kutoka kwa upande wa Young Africans, na ndio maana nafikia hatua mashabiki na viongozi, lakini pia wapenzi wote wa Young Africans waliopo jiji la Dar es Salaam huwa wanaisupport timu yao popote pale ilipo, na of course so far so good, wasanii mbalimbali nao wamejitokeza katika eneo hili la soko la samaki hapa Feri kuweza kusupport timu yao, kuweza kutoa burudani, lakini pia kuhamasisha mashabiki waweze kujaa kwa wingi siku hiyo ya Jumamosi katika dimba la Ben wa Mkapa. Of course ni siku ya kipekee, ni siku ambayo imepewa jina ama imebatizwa kuwa ni siku ya wazee, Wazee Day, na moja kati ya vitu ambavyo vinahitajika basi ni kuheshimisha wazee wa klabu ya Yanga katika dimba hilo la Ben wa Mkapa. So far so good ni siku ambayo kila mmoja anasubiri kwa hamu dakika 90 za namna gani, kila mmoja anasubiri kwa hamu wazee watafanya nini kuelekea katika mchezo huo. Pengine wazee wamejipanga kitofauti kweli kweli kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri. Naam, ni dakika 90 za kipekee, ni dakika 90 ambazo kila mmoja anazisubiria kwa hamu. So far so good. Hawa ni mashabiki waliojitokeza ndani ya eneo hili la ndani ya mji wa Dar es Salaam, ambapo kimsingi lengo dhumuni kubwa.